She currently resides in the US. Yeye anafanya kazi kama an auditor kwenye kampuni inaitwa Deloitte and Touche. Na she found some time mpaka amekuja huku leo kuja kuwa nasi sisi tokea tarehe 5 mpaka sasa hivi. Ningeanza pia kwa kutambulisha kwa upande wa mzee, kwa upande wa baba tunayo ukoo wetu umegawanyika katika namna mbili. Kwa upande wa mzee kuna ukoo wa Mhako. Ukoo wa Mhako usually tuna utaratibu wa kwamba anakuwepo mtu ambaye ni ana head hiyo clan. Unfortunately leo hakuweza kuwa nasi, lakini kwa upande wa Shighatini ambayo ndio another branch ya ukoo wetu yuko Dr. Naftal Kilenga. I'm not sure kama amefika au hajafika, lakini akitokea tutakuja kumtambulisha. Baada ya hapo, kwa upande wa mama, mzee wetu alikuwa amemwoa mama yetu anaitwa Rhoda Cleopa Msuya. Kwa upande wa mama ningependa nimtambulishe, nimtambue kuwepo kwa Clara Nanyaro, yule kule mwisho. Yeye ni mdogo wa mwisho wa upande wa mama. Ye dada yake alikuwa anaitwa Nandera. Nandera naye ana watoto wake hapa, wako hapa, naomba wasimame watoto wa Nandera. Huyo Nandera ni jina ambalo yule superstar wa hapa Tanzania anaitwa Nandy ni bibi yake. Kwa hiyo sisi tunao connection na Nandy hapo kidogo, in the sense yeah. Baada na upande huo huo kunayo Mchangila ambayo CEO wake CEO wa Bank of Citibank ni Mchangila, na yeye bahati mbaya hakuweza kufika leo, lakini ndio yuko kwa upande huo. Ningeanza pia kutambulisha meza kuu. Meza kuu ilikuwa leo tuwe na Balozi Mahmoud Thabit Kombo, lakini akapata dharura leo akaenda zake Kigali, lakini tuko blessed kuwa na mke wake Madam Zakia Kombo. Tuko naye hapa leo. Tunashukuru ametenga muda wake kuja hapa. Madam Zakia Kombo, no, besides kuwa mke wa Mheshimiwa Thabit Kombo, yeye mwenyewe ni malkia wa nguvu, in the sense kwamba originally from Zanzibar, alikuwa na a very distinguished nursery school, a school kule primary school in Zanzibar, lakini this time amekuja Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam tu, lakini they founded a unit inaitwa HealthNet. Kwa hiyo leo nayo pia tuko na co-founder wake anaitwa Mwanaisha Kichao, co-founder wa hiyo HealthNet. Yeah. Na pembeni yake Zakia yuko dada with the best sister in the whole world anaitwa Zahra Bomba. Ningependa pia kutambua uwepo wa Mzee Omar Issa. Tuko naye pamoja na Mama Helena Issa. Mzee Omar Issa ni mzee ambaye amefanya kazi huko nje muda mrefu World Bank na mataifa na mataasisi mengi ya kimataifa, lakini amerudi sasa hivi yuko hapa Dar es Salaam. Na kimsingi sisi tunamshukuru sana. Wakati fulani mzee alipata changamoto ya kiafya akawa amelazwa kule London. The first person who came to see him London alikuwa mzee Omar Issa. Kwa hiyo tunamshukuru mpaka kesho. Na Ningependa pia kutambua uwepo wa Mzee Abdurrahman Kinana. Yeye, we've come a long way with Mzee Abdurrahman Kinana. Since the time when Mzee Abdurrahman Kinana was alikuwa ni officer kule Monduli, na alikuja kwa mzee kuseek advice on how to go into politics, and then aka venture into kugombea ubunge kule Arusha, and then alisaidiwa sana na mzee. Kulikuwa kuna mpare mmoja kule ambaye alimsaidia sana na akapata ubunge wa Arusha. Na since then we've been so close na Madam Kinana, na the rest is history. Always shughuli zote za familia anakuwepo. Ndio Mzee Abdurrahman Kinana. Ningependa kutambua uwepo wa Mzee HK Senkoro. Ni one of the first chartered accountants, maybe the best in this part of the world. Sasa hivi ni retired, lakini bado ni ana hold board of directors positions in many, many financial institutions. Now, besides going into board meetings, he loves golfing. Anapenda golf, na tunashukuru leo amepata nafasi kuskip a golf session kuja kukaa na sisi na kuna nini. Yeye Mzee Senkoro, in all the activities, community activities ziko involved na Mwanga, mzee alikuwa anamappoint yeye as a right hand man katika ku oversee vitu. Yuko very finicky into the fine details of everything. Kwa hiyo and all hizo projects zilizokuwepo au community projects zilizokuwepo Mwanga, ukiona ufanisi wake basi ni as a result ya HK Senkoro, as we fondly call him, HK Senkoro. Alikuwa awe na madam leo ana dharura kidogo, lakini mzee HK Senkoro tuko naye hapa na tunashukuru sana amekuja hapa. Ningependa kutambua uwepo wa malkia wa nguvu. Huyu anaitwa Rose Kachungira. An award winning, yuko kule mwisho, an award winning lady. Ni the story has to be written, na nikianza kuzungumza hapa inakaa kitabu kizima. Yeye yuko into aviation na she all the billionaires au watu wanaokuja na ndege zao hapa Tanzania, she runs them. I mean, she coordinates all it. At the moment ameanzisha naye chuo cha aviation. Ne amerun ndege za kina Bill Gates, hata wakija marais wa Kimarekani, yeye ndo anaye coordinate yote. Na mtu yoyote anayehitaji a private jet, you should see her. She organizes all these private jets and her kampuni yake inaitwa Aviation. She's gone even further, ameanzisha pia chuo cha aviation. Kwa hiyo story yake maybe one of these days nitapata nafasi ya kuielezea story yake, ambayo it's incredible how this lady has done a lot. Yuko ameambatana na maybe the best lawyer in this universe, anaitwa Ngiloi. Yeah, previously he was an aircraft engineer, the first aircraft engineer in Tanzania. And then he went in to do law, and now he's doing law very well. Baada ya hapo, ningependa pia kutambua uwepo wa Shivam Patel. Shivam Patel ni if anyone amewahi kupita barabara ya kwenda Arusha kutoka Dar es Salaam, mtakuta kiwanda kikubwa sana kiko pale cha kinatengeneza ethanol.
Hicho kiwanda kikubwa kinachotengeneza ethanol ndio kiwanda cha kwao hawa Shivam Patel. Baba yake alikuwa ndio rafiki yake sana mzee, na ndio alikuwa mwanzilishi wa kiwanda cha hapa kinaitwa Banco. Baada ya pale they branched off and at the behest ya mzee wakaanzisha kiwanda hicho cha ethanol ambacho kimeweza kuput Mwanga into the world map in that it produces ethanol ambayo inatoka katika kila mahali hapa, watu wote, kila industry wanayotengeneza ethanol au ulevi wanakwenda kuchukua pale. Shivam wanayo, there is a distinct, a peculiar story kati ya babu yake na mzee. Babu yake huyo ambaye mzee ali encourage aje kuja kuestablish hiyo kiwanda Kifaru, alikuwa na miaka 94 kama mzee, na walikuwa so close kiasi kwamba alipovunjika mzee aliwahi kuvunjika mguu, mkono, mguu wa kulia, na yeye kule akavunjika mguu wa kulia. Na mzee wake huyo babu, hata wakati wa kufariki hawakupishana sana kufariki. Aliretire akaachia hiyo himaya yake yote kwa huyu Shivam. Shivam yeye ni mjukuu wa huyo mzee. Sasa hivi they wame extend hicho kiwanda chao na watu wana, at the moment they are giving a run for their money kina Kevant huko Rwanda, they are selling like nobody's business. Na sasa hivi wanajenga kiwanda cha glass, cha kioo, kucompete na kioo kwa ajili ya kutengeneza. Na from Mwanga we can also make brandy, whiskey, zote thanks to Mr. Shivam Patel, na yuko hapa na with a beautiful wife. Can you, yeah, there's Mr. Shivam Patel. Ningependa kutambua uwepo wa Mzee Jitu Patel. I need not say anything about Mzee Jitu Patel. Yeye ni legend, sasa hivi ni retired na very impeccable taste na yuko in all sorts of business. Ameambatana na mdogo wake Bharat Patel ambaye he came all the way from London kuja kuhudhuria hii shughuli yetu. Ningependa pia kutambua uwepo wa Rupin Rajani. Rupin Rajani ana blaze the trail huko all over the world. Started ni kijana hapa Tanzania, but now he's operating out of Tanzania, akifly the flag ya Tanzania. Mama yake na mzee wake walikuwa kipenzi sana cha wazazi wetu, na it so happened wakati tunaenda kumzika mama yetu kule Usangi, mama yake fondly known to us as Hansa Ben, na alikuwa rafiki yake sana mama, she couldn't take it no more, so she decided to join Mama Msuya huko waliko sasa hivi, and they're having fun huko. Na ilikuwa wakati huo tuko na Rupin kule Usangi when she heard the news that Mama Hansa Ben has passed on. And since the young age, sisi tuko naye Mzee Rupin Rajani. He's a great friend and he's a great human being. Ningependa kutambua uwepo wa Mama Janet Kahama. Mama Janet Kahama ni the other half ya Sir George Kahama. Nafikiri tutaonyesha clip yake hapo. Huyu ni Mama Malkia wa Nguvu, great friend of Mama Msuya, very pious and religious, very kind-hearted. The other half, huyo Mzee Kahama, history has to be written na itamkumbuka. Mzee Kahama Mzee wetu Mzee Msuya alivyoanza kazi, Mzee Kahama alikuwa tayari waziri, so he seen it all. Na Mzee Kahama katika nchi hii, I think maybe amekuwa short changed, maybe the history lazima itamtambua kwamba what he has done for this country from NDC to CDA. Sisi tunamshukuru sana Mzee Kahama, na mzee alikuwa anamshukuru always Mzee Kahama because he facilitated the master plan ya wilaya ya Mwanga. When Mwanga ilivyo assume districtship, Mzee Kahama alikuwa yuko CDA. So Mzee Msuya akawasiliana na Mzee Kahama. By then Mzee Kahama alikuwa charged to move the capital to Dodoma. And he did that work yani with beyond any expectations. Alienda akajifunza kutoka kwenye nchi ambazo zilishawahi kuhamisha capitals, Brazil to Sao Paulo, Canberra ya Australia. He was, I would say, he's one of the most impeccable persons I've known. Always dressed to the nines, wazungu wanavyosema, and always with attention to detail. Wakati huo anahamisha makao makuu kwenda Dodoma, he was so particular about details kiasi kwamba there was a horticultural unit pale Dodoma ambayo it depicted mmea gani upandwe sehemu gani within Dodoma, and he ali oversee yote hiyo to the finest details. Walijenga Ikulu ya Dodoma. Tulipata nafasi, tulisindikizwa na Mama Kahama tukaenda kutembelea ile ikulu ya Dodoma. By then the Dodoma was quite hostile. There wasn't any water, lakini aliensure kwamba the garden was kwa immaculate. Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda kusali kila siku. They built a small chapel for him na ilikuwa aliensure kwamba all year round mtu anaweza kwenda huko kumwona. Sisi tunamtambua sana Mzee Kahama na a good friend of ours, na leo ameongozana na mtoto wake mmoja anaitwa Joseph, the other name ni Giuseppe. Giuseppe ni kwa Kiitaliano. He's also beyond kila kitu, he's into mines, everything. Hata sasa hivi mambo ya health anafanya. And we all grew up together. Dada yake ambaye history itakuja kuandika pia ndio yuko behind the mkongo wa taifa, anaitwa Anna Kahama. Kwa hiyo tunapenda sana kumtambua Mama Kahama na tunashukuru sana umekuja hapa na ni rafiki yake mama sana. Ningependa kutambua uwepo wa Mama Rose Mwapachu. Mama Rose Mwapachu, again, huyu ni malkia wa nguvu. Yeye ni the better half ya the famous JV Mwapachu. Full of life JV Mwapachu, and always alikuwa na tuko naye pamoja na katika shughuli zote za kifamilia. Mama Mwapachu is part of a fine philanthropic organization ambayo looks after old people, na ameianzisha yeye mwenyewe na amezunguka all the place and put together a very fine unit ambayo it just looks after watu ambao wako wazee na ambao hawako wana uhitaji. Kwa hiyo tunashukuru sana kuwepo Mama Rose Mwapachu. Ningependa kutambua uwepo wa Sauda Msemo. Kabla hapo ngoja ni pause kidogo, maana naona balozi wa Italy ana to join. Hey Giuseppe, please join us. Please join us. Huyu ni Giuseppe. Leo we've got many, many Josephs, and the other Joseph is Giuseppe.
Come over here, please. Ni Giuseppe Coppola. Come and sit here. Yeah. Giuseppe Coppola ni probably one of the best ambassadors in the solar system. And I'm glad he's here. And today we have a deluge of people named Joseph. I've just introduced Joseph Kahama. Now we could also call him Giuseppe. I'll ask them all of them to be called Giuseppe. And there's another Joseph here, Joseph Mgaya is also Giuseppe Mgaya. And now we have Giuseppe. Mzee Giuseppe Coppola is the ambassador of a very fine country. I've been blessed to go through, to visit maybe all the continents in this planet. And all the time I find Italy is a blessed place to be. And I've done encores, and then we're doing another encore. God willingly, in next month again, me and my family will visit this fine country. I would like everyone to put Italy in its bucket list. It's got a lot to offer. And we are so pleased that Giuseppe could find time to come to be with us. He just came to receive his daughter from the airport, but he said no, he has to come and be with us. And we are so glad that you managed to shoehorn some time and come and spend time with the Msuyas here. And karibu sana, grazie mille, sei molto gentile, sei molto gentile, grazie mille. Nilikuwa nimesahau ku introduce the best part of me. Ningependa kumintroduce mke wangu, maybe the best person in the whole solar system. Anaitwa Ming Van Royen. Tuko naye yeye, she works for the best airline in the world and the planet, Emirates, and we were blessed with two children, Arnik and Liang. I do also have two other children, Ngana and Maya. Ngana is in Maastricht doing his master's, and Maya is in McGill doing a master's. All they are doing some fancy thing called genetic coding. Ningependa kutambua uwepo wa Sauda Msemo Meena, our very own Deputy Governor of the Bank of Tanzania. Ni our sister, yule kule mwisho, comes from a very fine family. Babake alikuwa, baadaye tutazungumza kuhusu Kariongo, and she will feature. She's one of them, she will feature. Sauda is very well known. She's left-handed, and she's very good at calculation, and she's blazing the trail huko Bank of Tanzania, and we are also proud of him. She's accompanied na mume wake Hussein Meena, who's an astute businessman. Yeye yuko all over the place, na tunamshukuru naye amepata nafasi ya kuja huko. Ningependa kutambua uwepo wa Radhia, Balozi Radhia Msuya. Balozi Radhia Msuya, the maiden name yake ni Mtengeti. She's got blue blood, kama hiyo nguo aliyovaa ni blue. For those who know what blue blood is, she's royal. So it's no accident. She's also the younger sister wa sister wetu, ex Assistant Deputy Secretary General of the United Nations, na pia ni the younger sister wa dada yao Mwantumu ambaye was also a principal secretary.
At one time all of them, all the three of them walikuwa wamejidistinguish kwenye, na all by merit, wamejidistinguish kwenye serikali yetu na they were holding all these senior positions. Radhia Balozi, Dr. Asha Rose Migiro alikuwa waziri, and at one time Dr. Asha Rose Migiro alikuwa waziri na katibu mkuu wake alikuwa Mama Mwatumu. Sisi tunashukuru sana hawa kina Mtengeti, maana baba yao kabla ya uhuru yeye tayari ashaanza kufanya kazi, na mzee wetu wakati anaenda kusoma Tabora, baba yao ndo alikuwa anampokea na Wapare wengine walikuwa wanasoma Tabora kule. Kwa hiyo nafikiri ni it's in the DNA na kama nilivyosema they've got blue blood. Kwa hiyo it's no accident why she is what she is right now. Tunayo, napenda kutambua uwepo wa Balozi Shamim Nyanduga, the one and only Shamim Nyanduga. Yeye ni naye ni exceptional na again ana blaze the trail ya Kariongo kule Usangi, tunatoka tunapakana sehemu yetu, ni the better half of one of the best human rights lawyers of this land, anaitwa Tom Nyanduga. He couldn't be with us today kwa sababu he's got engagement in Dodoma, lakini Shamim is part of us na tuko naye kila wakati. Ningependa kutambua uwepo wa Engineer John Msemo. Engineer John Msemo, your place is somewhere here. Njoo huku mkubwa. Engineer John Msemo ni elder brother wa Sauda Msemo. It's a gifted family, probably the best engineer in this land. I'm beginning to sound like the occupant of the current White House, lakini those are the adjectives I had to there are no other words. Yuko na ameambatana na mke wake. Engineer John Msemo is a very distinguished engineer. All the major projects ambazo unaweza kufikiria za NSSF, he's the man behind it. He's one of the unsung heroes wa hii ili taifa. Na he thought his record mahali popote in academia and anywhere else ni beyond the exception. Ndio yeye, they even a great great big ideas za kujenga daraja hapa kwenda Zanzibar. Ndio the man behind himself, ndio huyo ni Engineer John Msuya. And his name John Msemo. Anaitwa John, na mimi naitwa John, na kuna another John Mbaga hapa. John Mbaga yeye ni the CEO of the only and the best, the biggest microfinance institution in Tanzania. Na we all share the same name. Na one time niliambiwa mzee Palamagamba Kabudi, they found themselves in a corner with Rais John Magufuli na Engineer John Kijazi. Akamuuliza Rais Magufuli, maana naye Palamagamba Kabudi anaitwa John, akamuuliza Rais Magufuli, "Do you know what John means?" Rais Magufuli akusema hajui. Na pia Palamagamba Kabudi akaniuliza mimi kwamba, "Do you know what John means?" Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia John means the chosen one. Kwa hiyo sisi we are the chosen ones, mimi na John Msemo na John Mbaga. Na kwa hiyo nimefurahi nayo amekuja hapa. Ningependa kutambua uwepo wa Dr. Diwan Msemo. Dr. Diwani Msemo. Yeye ana head the cancer center ya hapa Tanzania, Ocean Road Cancer Center. Alipelekwa kusoma huko nje and then he read everything about everything ya oncology. He's probably the best Oncologist south of Sahara. Na he's coming from a very humble beginning and is now an established center of excellence ya hospitali yake private ya oncology. Not only that, ameingia into hospitality business, amejenga na mahoteli na kila kitu. He's one of those people who's multi-talented na multitasking. Kwa hiyo tunashukuru sana Dr. nani hii Diwani Msemo yuko hapa. Ningependa kutambua uwepo wa Dr. Mahmud Mringo. Huyu ni part ya the Mringo family ambao wote hao nao wanatoka huko milima ya Usangi. He runs hotel, he runs schools in hapa, many many schools hapa Tanzania, the Paradigm schools, na ameamua kwenda sasa ku spread Kariongo mpaka kufika huko Zanzibar, amefungua na mashule huko. The family is so blessed. Ilikuwa leo tuwe na brother wake mdogo wake anaitwa Ridwan Mringo, chairman wa Mwanga Hakika Bank. Mwanga Hakika Bank wako wanayo representation hapa. Where is Mwanga Hakika Bank? There they are. Ilikuwa tuwe pamoja na MD wa Mwanga Hakika Bank. Mwanga Hakika Bank is the fastest growing bank in Tanzania and the one with the lowest non-performing debts in Tanzania. Now we are all, watu wa Mwanga, we are all part of your Mwanga Hakika Bank. We are giving all these big financial institutions a run for their money. Now, I think within some years, NMB and CRDB will have to reckon with us. So hapa wako represented na Deborah na Chomete, na tunashukuru sana mmekuja hapa, ni part ya family ya Msuya na wao ndio wanafanikiwa kutuweka sisi kwenye map ya Tanzania. Ningependa kutambua uwepo wa Mama Anna Kaduri. Yeye ni mama wa nyumbani na very good family friend of ours and since tuko wadogo na watoto, God mother wa one of my brothers na always tuko naye kwenye family. Ningependa kutambua uwepo wa Epa Toroka. Yeye naye kwenye community activities za Mwanga, yeye ndo tuko naye most of the time. In short, tumekusanyika hapa leo kumwenzi baba yetu, our patriarch, Mzee Cleopa David Msuya. Na kifamilia tulipenda wote tuwepo hapo pamoja tu kuwashukuru kwa kuwa pamoja na mzee wetu na kuwashukuru kwa kuweza kuwa all the time kusaidia katika shughuli zozote. Nyinyi wote in one way or another mmeinfluence kazi zake na maisha yetu sisi subsequently. Kwa hiyo leo the basic theme ya leo ni kwamba tutakuwa tunashukuru na itakuwa ni ukurasa wetu wa kwanza wa hadithi yake mzee Msuya. Rais wetu wa awamu ya pili aliwahi kusema kwamba ukiwepo hapa duniani maisha ni hadithi, ifanye iwe nzuri. Na sisi by all means, I may be biased, lakini tunaona hadithi ya mzee wetu ni nzuri sana. Leo tunaanza na ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa kwanza ndio huo, the main characters wanakuwa identified. Wanaambiwa hapa wote hao tulioambia hapa wamekuwa identified. Na ukurasa wa kwanza pia sisi instead of kufanya mwisho tunashukuru. Alafu in the second session, wakati baada ya kupata chakula, tutazungumzia philosophy yake moja ya Kariongo ambayo alipenda, alipropagate na ndio imeweka wanamwanga na Mwanga in the map hapa duniani na hapa Tanzania Na duniani na kwingine kote duniani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sisi watu wa nani, familia ya Mzee Msuya. Tunashukuru sana wote mlio find your time kuja kuwa nasi, na we hope we will have a fantastic meal na thereafter we'll enjoy and celebrate his life. Lakini pamoja na hayo pia tungependa kushukuru watumishi wa Mungu ambao at all times walikuwepo pale kumhudumia mzee when he needs. Na sisi familia yetu ni very Christmas or, I mean Christian oriented, na ningependa pia kutambua uwepo wa family moja ya Reverend Dr. Kadiva ambaye tuko naye hapa na mdogo wake, I don't know who's the first, lakini the Kadivas wako hapa. Hii family iko very close na sisi na Dr. Reverend Kadiva, soon to be Askofu Kadiva, Bishop Kadiva, will soon be the Bishop Kadiva. Tuko nao hapa na always walikuwepo nasi kutupa huduma ya kiroho. Kwa maneno hayo mengi, ningependa kuwakaribisha nyote na nimpishe DJ aweze kuzungumza. MC I mean.
Asante, asante sana Dr. John Msuya, the second son of the late Mzee. Yani kadiri the more I learn about Msuya family ndivyo ninavyozidi kuwa inspired kwamba kijana una kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kuunganisha watu wengi namna hii, sio jambo dogo. Niliulizwa jina binafsi, naitwa Emmanuel Shonde au MC Shonde, natokea Power Breakfast ya Clouds FM, na leo tupo live pia kupitia YouTube channel ya Luminous Production. Tukio hili liko live. Basi kama ambavyo Dr. John amesema, the late mzee mwenyewe, he was the pious man, alikuwa ni mtu wa imani. Kwenda kanisani lazima. Basi before I continue, please allow me to invite Reverend Dr. Ernest Kadiva for the word of prayer and grace. Karibu Doctor.
Tunashukuru sana na kwa wale Wakristo wenzetu, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa familia ya mzee wetu Cleopa David Msuya, kwa niaba ya uongozi wa kanisa kuu Azania Front tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini kipekee kwa kukumbuka kufika katika ibada siku ya leo kumshukuru Mungu kwa ajili sio tu ya maisha yake, lakini hata baada ya yeye kuondoka, jinsi alivyowapa nguvu na umoja wa kuendelea kuishi pamoja na kuishi mfano wake. Mimi ni mchungaji Joseph Mlaki, mmoja ya wachungaji pale kanisa kuu, nahusika na ibada za lugha ya kigeni. Niombe sasa nimkaribishe mchungaji Daktari Ernest Kadiva. Yeye ni mchungaji, sisi sote ni wachungaji kutoka Dayosisi hii ya Mashariki na Pwani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini kwa sasa ameondoka kwa muda wa miaka kadhaa, anafanya kazi kama katibu wa kanda ya Afrika wa shirika la United Evangelical Mission ambalo makao yake makuu yako kule Wuppertal, Ujerumani, na ofisi zao ziko hapa Tanzania kwa kanda ya Afrika na wanazunguka maeneo haya mengine huku duniani. Kwa nimkaribishe sasa kwa ajili ya neno fupi na kuweza kubariki tukio hili. Mchungaji, karibu sana.
Asante. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sisi sote tunamshukuru Mungu Kwa ajili ya maisha ya mzee wetu, baba yetu Mzee Cleopa David Msuya ambaye alimtumikia Mungu katika serikali lakini pia katika kanisa ametoa mchango mkubwa sana. Tunachokifanya leo ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake na tunafanya sawasawa na neno la Mungu. Kwa mfano katika Zaburi ya 136 anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Give thanks to the Lord for he is good, for his steadfast love endures forever. So that's why we are here. We give thanks to the Lord for the life of our late Mzee Cleopa David Msuya. Sisi ni kumshukuru Mungu na kuwatakia baraka za Mungu na hasa kutoka kwa mchungaji kiongozi wa Azania Front Chaplain ambaye alikuwa aje awe pamoja nanyi hapa, lakini kama alivyosema aliomba kwamba alitoa udhuru asije. Basi sisi tunawaombea mshikamano familia ya watoto wa Mzee Cleopa Msuya, mshikamane. Zamani kidogo tukiwa watoto wadogo tulikuwa na kitabu cha kinaeleza juu ya umoja, na kile kitabu kilikuwa na mzee aliita watoto wake, alafu akawapa kijiti kimoja, alafu akawaambia wakivunje, kikavunjika kwa haraka. Alafu akafunga vingine viwili, akawaambia wavunje, lakini katika kuvunja vile viwili shida ikawa kidogo kuvivunja, lakini vikavunjika. Akawapa, akawaongezea, vilipofika 10 akawaambia wavunje, havikuweza kuvunjika vile vijiti. Akasema, mnajua maana yake? Akaambiwa, mkiwa wamoja hamtaweza kuvunjika. Lakini pia mimi nilikuwa na kaa sana na Mzee Cleopa Msuya, nikienda pale nyumbani kwake aliwahi kunipa habari moja. Kule Upareni kuna ndege mmoja ambaye anakaa pembeni mwa siafu anapopita, na siafu anapopita yule ndege anamla siafu anayetoka kwenye mstari. Wale siafu wameshikamana, anasema walivyoshikamana, yule anayetoka tu basi ndege anamdonoa. Sisi tunawaombea maisha ya mshikamano na tunawaombea pia na watu wa Mwanga maisha ya mshikamano. Mzee Cleopa alipenda umoja, alipenda mshikamano, na ndio maana watu wote waliofika hapa wamefika kwa sababu ya upendo wake na mshikamano aliokuwa nao kwa watu wake wa Mwanga, lakini na kwa taifa zima, lakini pia na kwa watoto wake. Mungu awabariki sana. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kutaniko hili ambalo umewaleta watoto wako pamoja ili waweze kusherehekea na kukumbuka maisha ya mtumishi wako Mzee Cleopa David Msuya. Ulimleta hapa duniani na akaishi maisha ya utumishi, akawashika wengi, akawaongoza wengi na akawa na msimamo wa kuleta umoja katikati ya watu. Lakini pia alikuwa ni mtu aliyependa maendeleo endelevu katikati ya watu, na ndio maana watu wengi wanaweza kukaa na kushughulika na kufikiri kwa juu ya maisha yake. Basi watoto wako wanapokutanika mahali hapa, tunaomba upate kuwabariki, wafanye kuwa wamoja katika kukaa kwao pamoja, waendelee kuwaongoza katika maisha yao siku zote, kwa kuwa umesema katika neno lako, heri wapatanishi, maana hawa wataitwa watu wa Mungu, wana wa Mungu. Ninawaombea watu wote hawa kuwa watoto wako sasa na hata milele. Amen. Mpokee baraka za Mungu. Bwana Mungu awabariki, awalinde. Bwana awaangazie nuru za uso wake, awafadhili, na Bwana awainulie uso wake, awape amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunawatakia sherehe njema ya kukaa kwa ajili ya Mzee Msuya, na sherehe yenu imebarikiwa. Amen.
Asante. Haya. Asanteni sana watumishi wa Mungu kwa kusisitiza umoja, unity. Na kuna mzee mmoja mwenye busara alisema, "There is no better way to honor a good man than to sit together at the same table and eat." Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, chakula kiko tayari, na basi nitaomba timu nzima ya mahali hapa iweze kukaa vizuri, na basi wale watumishi wawili ambao mmoja atakuwa ananyanyua meza moja hadi nyingine, basi waweze kusogea maeneo husika. Karibuni sana, na wakati tunaendelea kupata chakula kizuri, kutakuwa kuna picha zinapita hapa na pale kwa ajili ya kuendelea kumkumbuka zaidi mzee wetu. Asante.
Amekuwa katika utumishi wa umma na siasa kwa miaka 45. Kipindi hicho ameshika nyadhifa nyingi tu.
Ana uwezo sana, vision.
Cleopa Msuya ana mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi ya Tanzania.
Kama ndio architect wa mageuzi ya uchumi wa Tanzania chini ya Rais.
Aminiwa, tukasimamia na wenzangu, tukatekeleza hicho kilichowezekana kutekelezeka.
Kwa hiyo inawezekana kabisa hata ukaandika kitabu kuhusu Mzee CD amefanya nini kwa taifa lake Tanzania, kwa sababu majukumu yote hayo, kuna mambo mengi ya kitaifa amefanya.
Jina langu ni Cleopa David Msuya na hii ni historia ya maisha yangu.
Cleopa David Msuya ni mtoto wa tano kati ya watoto 10 wa familia ya David Msuya. Alizaliwa mwaka 1931.
Cleopa ni jina langu la ubatizo. Nilitoka kwenye familia ya Kikristo. Kwa hiyo wazee wangu walitafuta majina ya Biblia, wakanimpa mchungaji, akanibatiza jina hilo. Maisha yetu kama ilivyo kawaida kule kijijini yalikuwa na revolve around mambo matatu. Moja ni jinsi mnavyochangia katika uchumi na kipato na maisha ya familia. Siku hizi haifanyiki hiyo. Kule kwetu kijijini ni very serious matter. Tulipoanza shule, kitu cha pili kilichokuwa kinatuvutilia na kinatuaffect ni decent. Alafu ya tatu ilikuwa ni church influence. Mimi kama nilivyosema, nilizaliwa katika family ya Kikristo. Wazazi wangu historia yao ni a bit complicated.
Mzee wangu hakutoka Usangi, yeye alitoka mahali panapoitwa Shighatini, kiasi cha maili 5, ambapo wamisionari Wajerumani wa kwanza walikwenda wakaweka station yao pale, na yeye ndio alizaliwa kule. Yaelekea alikuwa recruited na wale wamisionari wa kwanza kufanya kazi za katika household za hawa misionari, na walipohamia Usangi kueneza neno la Mungu na kuestablish station nyingine pale Usangi, wakamchukua yeye kama ni domestic servant wao. Alipofika Usangi akawa anakaa na hao wamisionari, walikuwa na watoto wa kizungu. Kumbe wao walirecruit vile vile binti moja kutoka eneo hilo hilo la hiyo station. Mama yangu anaitwa Maria. Wakati huo hajaitwa Maria, alikuwa anaitwa Nzota, jina la kienyeji. Wakakutana hapo, baada ya muda wakachumbiana, wakaoana, na akaamua kukaa Usangi badala ya kurudi kule Shighatini ambapo ndio traditional clan family yetu tunatoka. Na aliishi katika ile eneo la mission, walimpa eneo fulani ajenge nyumba yake pale, na mpaka wa ndugu zangu wanne walipozaliwa walikuwa kwenye eneo hilo. Baadaye akaamua lazima atoke pale, aombe eneo lingine nje ya mission area ili awe na independent yake. Na mimi nilizaliwa katika hilo eneo ambalo alipata kujenga nyumba yake baada ya kutoka katika eneo la mission na kujiestablish kama family nyumbani kule.
Akiwa shuleni darasa la 4, Cleopa Msuya alikutana na tukio ambalo hawezi kulisahau.
Nilisoma mission pale primary mpaka darasa la 4. Tukafanya mtihani. Kwenye majibu ya mtihani mimi nilikuwa najirigari kwamba nilikuwa one of the best students katika ile class. Nafikiri kuna mchezo ulichezwa pale na watoto wa watu walioonekana ni wakubwa wao wakapasishwa, mimi walipodraw nilikuwa the best students, majibu yanatoka mstari waliopasi unapita hapa, mimi niko chini. Nikaenda kumwambia mzee, mimi sitakubali tena kurudia hapo, nataka niende Native Authority School au NA wanavyoita, ambayo ilikuwa just across. Mzee alipata a lot of pressure kwamba asinitoe, maana nilikuwa sijapata wanaita ubatizo nani, ubarikio. Sijafundishwa nikapata ubarikio wa kikanisa. Nikaamua nitoke pale niende shule ya jirani ya Native Authority ambayo ilikuwa inapokea watoto na kuwatayarisha kuelekea kwenye shule za juu. Na wakati ule vita hii ya pili ilikwishaanza 1939, mimi nimekwenda kule 1943. Sasa wanajeshi wengine wa KEA ambao wamekuja nyumbani kwa leave au wamekuwa discharged, mwalimu wetu mkuu alikuwa anawaleta pale watupe kuchangamka changamka. Kwa hiyo tunafundishwa kijeshi pale, left right, left right. Imagine kijijini pale hivyo. Ni very exciting.